Ndio watoto, ndio watoto ndio, lakini huyu unamwachia mtoto wako namna hivyo? Mdhibiti mtoto wako, mkataze mtoto wako.
Kuharibika kwa maadili kumeelezwa kuwa ni miongoni mwa tabia zinazopelekea kuongezeka kwa matukio ya udhalilishaji wa wanawake na watoto licha ya jitihada zinazoendelea kuchukuliwa. KTV TZ Online imetembelea maeneo ya Kikwajuni Juu mjini Unguja na kuzungumza na wanajamii ambao pia ni viongozi wa shehia hiyo, kama hapa wanavyoeleza.
Mmomonyoko wa maadili Kikwajuni upo mwingi, kwa sababu mmomonyoko wa maadili ni sana kwa vijana, na vijana wamejiingiza sana katika madawa, tukichukulia unga, bangi. Kwa hiyo hata watoto wamekuwa hawana adabu, kwa sababu wakishakuvuta bangi zao wanakuwa na nidhamu hamna tena. Kwa hiyo mtu anaweza kukuambia lolote, lakini tunajitahidi kwa kweli.
Hakuna maadili kama sisi zamani tulivyokuwa tunaishi. Mama unamwogopa mtoto? Haiwezekani. Lazima umcontrol mwanao. Tena si mwanamke si mwanamume, lazima Leo mtoto wa kiume unapishana naye hata salamu hakusalimii. Anajiona wewe na yeye uko sawa. Unaona? Kwa kuwa nini haogopi? Kwa kuwa nini hasemi na wazee wake? Inabidi lazima tukae chini, tuzungumze, tukae na watoto wetu, tuwaeleze, tuwafundishe huko tunakokwenda kubaya. Lazima watoto wawe na woga. Mtoto akimwona mtu mzima lazima ampe heshima yake. Lazima watoto wawe na woga. Lakini sasa leo wewe mtoto anafanya anavyotaka, na wewe ukaenda kumwambia mzee wake, mzee wake la hakujibu chochote.
Watoto wingi wanavuta bangi kuliko waunga. Bangi ndo nyingi, watoto wadogo wadogo utakuta mabarazani wamekaa makundi kwa makundi wanavuta bangi. Wazee wako pamoja na watoto wao, waelimishe vizuri mambo ya uvaaji wa nguo zao ziwe nzuri, wasiwavishe watoto nguo za uchi, na watoto wa kiume wa gombo vile kuvuta mabangi, wasikae maskani, watafute kazi wafanye.
Tuwe na mfumo wa malezi yale ya kizamani, kwa sababu tumepata historia ya wazee wetu, mtoto halelewi na mtu mmoja. Umeona, ni sawa sana kidole kimoja hakivunji chawa. Mtoto anapokaa mtaani ukimkuta wako na wa mwenzio, na wanasema mji hauwi kwa mtu mmoja au wawili, mji unakuwa katika kiambo cha watu wote kuwa na malezi ya pamoja. Sasa hivi imefika wakati watoto wamekuwa watukutu, kwa sababu mtoto anajihesabu mimi mtu wa nje yote hawezi kunilea wala hawezi kunikataza wala hawezi kuniingilia, kwa sababu kishajinasibu mimi ni mtoto wa mama na baba, atakayenigomba katika familia yangu ni mama na baba, mtu mwingine wa nje yote hawezi kuniingilia mimi katika malezi, katika mavazi, katika lolote nitakaloamua kulifanya. Sasa hii hatuendi, na hili ndio asilimia kubwa sana watoto kuharibika katika maeneo yetu, kwa sababu watoto wanakuwa na huru, wako fursa. Na saa nyingine unamkuta mtoto ana mzazi wake, lakini mzazi hana nguvu ya kumgomba mtoto wake. Kwa sababu gani? Mzazi anampenda mtoto wake mpaka mtoto anaweza kulifanya jambo lolote mbele ya mzazi, anashindwa kumwambia. Lakini mzazi huyo utamsikia anasikitika kwa watu. Ah, mtoto wetu wa siku hizi kama mimi mwanangu haambiliki, hasikiki. Ndio, kwa sababu umemweka wewe kama wewe, lakini utakapomshirikisha na mtu mwingine, inawezekana yule mtu wa nje ikiwa atamgomba kama anavyomgomba mwingine, anaweza akamsikia au akamuelewa kuliko wewe mzazi. Ikiwa wewe mwenyewe mzazi kisha kudharau mtoto na wewe mwenyewe unamuona anaendelea mwendo ambao anaanza kukushinda, ita watu wazima ambao wanaweza kumkanya. Lete malalamiko yako kwa sheha. Sheha na kamati zake, tutamwita yule mtoto, tutamkanya au tutamuonya kwa njia moja ama nyingine.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, maoni yako ni muhimu kwetu. Tutumie basi kupitia comment. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.